الحمد لله رب العالمين القائل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد القائل: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، jana tulimalizia darsa yetu katika kitabu madha babu qasmi sadaqat, ambayo katika kitabu zaka, mlango wa mgao wa zaka. Kana min mafrudh, ilikuwa inatakiwa kwa mtiririko wa kitabu ilivyo tufuatie kitabu saum. Hii tumesema kwamba kwa munasaba wa masiku haya, yani siku hizi, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada ambayo ni katika miezi mitakatifu, mmoja katika miezi minne mitakatifu, bali pia ni mmoja katika miezi ya haji, kwa maana kwamba kuanzia sasa katika mwezi huu wa Dhulqaada mtu anaweza kuhirimia ibada ya haji. Alhaju ashhurun ma'lumat man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi lhajj. Hija iko katika miezi maalumu, na miongoni mwa miezi hiyo ni huu mwezi wa Dhulqaada. Kwa tukaona kwamba tukianza kusoma kitabu as-sawm au as-siyam, pengine masiku haya yakaisha mpaka ikafika wakati wa Dhulhijja, hatujamaliza mlango wa saum, au kama tutakuwa tumemaliza basi tumepitwa na sehemu kubwa sana, na masiku yatakuwa yamekwenda sana, kwa tutaweza kudiriki yale ambayo yametupita. Katika hikma na busara kupatiliza misimu kama hii ya kheri na kuitolea faida ndani yake. Kwa hiyo tumeamua sisi kufanya kafzi, kuruka kitabu siyam, tusome kwanza kitabu al-Hajji, alafu tutarudi tena tukimaliza kitabu al-Hajj insha Allah. Tutarudi tena kwenye kitabu siyam, alafu tutaendelea mbele. Nini hija? Alhajj, ma huwa alhajj? Neno hajja au alhajj kana hajja yahuju hajja, na wingi wake ni hijaj. Katika lugha maana yake ni alqasd, kukusudia. Al-Khalili anasema alqasd ila mu'azzam. Al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi, mmoja katika wanachuoni wa zamani wa lugha ya Kiarabu, kwamba alhajj maana yake ni alqasd ila almu'azzam, ni mtu kukusudia kumwelekea mtu mkubwa au kumwelekea mtukufu. Na katika sheria inaposema haji, sababu huu ni msamiati umeingia katika lugha ya Kiarabu, waleta maana maalum tofauti na vile walivyokusudia Waarabu hapo kabla. Ikawa sasa kisheria ni kuikusudia nyumba tukufu iliyoko Makka, qasdu lbaiti lharami fi lshari liamali makhsusa Au ataqarrubu ila Allahi biqasdi albaiti alharam, ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa kujikusudia nyumba tukufu ya Makka, biamali makhsusa, kwa ajili ya kutekeleza matendo maalumu, fi zamani makhsus, katika wakati maalum. Taqarrubu ila Allahi taala biqasdi albaiti alharam, ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuikusudia nyumba tukufu iliyoko Makka, liamali makhsusa, kwa ajili ya matendo maalum. Minha alwuqufu biarafa, miongoni mwa matendo hayo ni kusimama Arafa, fi zamani makhsus, katika wakati maalum, kwa sababu alhaju ashhurun maalumat, hija katika miezi maalumu. Na haji ni moja katika nguzo za Uislamu tano. Hija ni moja katika nguzo tano za Uislamu, na jambo hili limethibiti kupitia Qur'an na Sunna na ijma'u lmuslimin. Waislamu wote wameafikiana juu ya kuwa hija ni nguzo kati ya nguzo tano za Uislamu, sababu bunia alislamu ala khams. Katika hizo khams zilizotajwa, moja ni haju lbeiti man istataa ilayhi sabila. Ushahidi wa kwamba haji ni wajibu au ni nguzo katika nguzo za Uislamu ni kauli yake Taala aliposema, walillahi ala nnasi hiju lbeiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Hii ni aya ya 97 katika Surat Ala Imran. Ala Allah tabaraka wa taala kwa watu. Hii ni katika siyagh zinaitwa siyagh za ijab. Ala ukisoma katika vitabu vya usuli fiqhi unaambiwa katika sigha au katika siyagh za kuwajibisha jambo na kulifanya la wajibu ni kutumika ala. Na alaikum bikadha, ni wajibu juu yenu kufanya kadha. Kwa hiyo lillahi ala nnas, ala Allah tabaraka wa taala kwa watu wajibu hijjul baiti, wa kuhiji Kaaba, kuikusudia nyumba tukufu ya Makka kwa ajili ya ibada. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye kuweza njia ya kuiendea hiyo Kaaba. Man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza kwenye hiyo Kaaba njia, kwa maana yule aliye na uwezo wa kwenda huko Makka. Uwezo kama tutakavyoeleza, uwezo wa aina mbili, uwezo wa kimali na uwezo wa kiwiliwili wa afya. Waman kafar, na atakayekufuru, sifanye hivyo akapinga kwamba hija siyo wajibu, sitaki mimi haji, haina maana yoyote mathalan, huyo atakuwa amekufuru. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi kwa hakika Allah ni mkwasi aliyejitosheleza na viumbe, hana shida na waja wake, hana shida kwa kiumbe yoyote, hana shida ya taa yako. Taa unayoifanya kumtii yeye ni kwa maslahi ya nafsi yako. Na aya zimekuja mbalimbali kuonyesha kwamba taa tunazozifanya, ibada tunazozifanya si kwa maslahi ya Allah tabaraka wa taala. Hatumdhuru Allah tabaraka wa taala chochote kwa kumwasi, wala hatumnufaishi chochote kwa kumtii. Tunayoyafanya katika kheri ni kwa maslahi ya nafsi zetu, na tunayoyafanya katika shari ni kwa madhara ya nafsi zetu. Nasalullah alafia wassalama. Kwa hiyo mtu asije kaona kwamba sifanyi basi ikawa aona kwamba atadhuru katika dini au atamdhuru Allah. La, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ama katika sunna kuonyesha kwamba alhaju ni moja katika nguzo za Uislamu ni hadithi iliyopo katika sahihi mbili, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, ay ala khamsi khisalin, juu ya mambo matano. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja akasema, shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana muola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili akasema wa iqami salah, na kusimamisha swala. Na nguzo ya tatu wa itai zakah, na kutoa zaka. Na nguzo ya nne wa saumi Ramadhana, na kufunga Ramadhani. Nguzo ya tano akasema wa haji lbaiti man istataa ilayhi sabila, na kuhiji Kaaba kwa yule mwenye kuweza njia ya kuiendea. Na haji siyo wajibu kwa mtu katika umri isipokuwa mara moja tu. Wajibu wake ni mara moja tu. Mtu akishatekeleza ibada ya haji mara moja, basi haambiwi tena kila mwaka aende, yatosha mara moja. Atakapozidisha zaidi ya hapo, itakuwa anaongeza fadhila tu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Dauda rahmatullahi alayhi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema alhajju marra, hija ni mara moja tu. Faman zada fahuwa tatawwu, atakayezidisha huyo atakuwa amejitolea katika khair, kwa maana thawabu zitaongezeka kwake. Na kwa ijmai ya wanawachuoni wameafikiana kwamba hija ni wajibu kwa kila Muislamu aliyebaligh mwenye uwezo mara moja katika umri, na mwanamke ni sawa na mwanamume pia. Wa anna almar'ata fi dhalika karrajuli, katika masala ya haji. Kwa hiyo ni wajibu mtu kufanya haji na sio khiari. Watu wengi wanazembea ibada hii. Mtu anaweza akaswali akafunga, lakini anao uwezo wa kwenda haji hafikirii kabisa. Mtu akapata pesa nyingi tu, aweza kukata tiketi akaenda Maka, lakini badala ya kwenda Maka asafiri hapa mpaka Dubai, asafiri kutoka hapa mpaka Hong Kong, asafiri kutoka hapa mpaka China, mpaka Japani, anakwenda mpaka Amerika, anakwenda mpaka Europe, lakini hendi haji. Ni kwa sababu ya watu wanaipuuza ibada hii, na hili ni jambo la kusikitisha sana, na watakwenda kuulizwa watu aina hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu atahadhari jambo hili, na unapokwenda haji watakiwa ufikirie, yani ukusudie katika safari yako hiyo ya haji kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala na kutafuta fadhila zake na radhi zake. Utahadhari kutafuta mambo ya kidunia kama kutafuta umaarufu au kubeba majina makubwa makubwa, alhaji fulani, au ria, au watu wasikie kwamba na wewe humo. Mambo hayo ni katika vitu vyenye kubatilisha amali, na amali haitakubaliwa. Kuna hikamu nyingi ndani yake na siri nyingi zinazopatikana katika jambo hili, lakini kubwa zaidi ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mtu kufika katika nyumba tukufu kama ile nyumba ya Makka kwenye Kaaba, mahali ambapo umefika watukufu kuanzia anbiya tangu Nabiyullah Ibrahim na mwanawe Ismail na wengineo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika katika jengo lile na mahali pale, ikawa washika mahali aliposhika Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabusu mahali alipobusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasimama mahali aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, watembea mahali alipotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, walala alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si jambo dogo hili, ni jambo kubwa, linakurudisha kwenye hisia na kukumbuka mbali kabisa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo mtu anatakiwa muombe Allah tabaraka wa taala amjalie afike mahali pale, mahali patakatifu, katika nyumba tukufu ya Makka. Waman dakhalahu kana amina, atakayeingia katika nyumba hiyo basi mpeni amani. Imekuja habari kwa maana ni habari, lakini kwa maana ya amri ushaifa, aminuhu, mpeni amani. Nyumba tukufu, kuswali katika nyumba ile, katika msikiti ule, inalingana swala moja kama hii ya magharibi tuliyoswali hapa na mtu aliyeswali Makka uswali swala ngapi? 100,000, swala 100,000. Sasa utamfikia lini mtu huyo? Kwa hiyo hiyo ni fadhila, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Kwa hiyo si jambo dogo, yule ambaye ana imani ya kweli katika moyo wake ni mtu mu'min wa kweli, biqalbihi wa lisanihi wa jawarihihi, mu'min wa kweli. Kama anao uwezo, basi jambo la kwanza kufikiria ni hilo. Lakini watu leo hufikiria vitu vingi, mtu anaweza akapata mafao yake, pesa nyingi, afikirie swala la kwenda Makka, nitakuja baadaye, na ajua kwamba baada ya miezi 6, mwaka mmoja hana kitu, atakuwa hana pesa hizo. Basi ala kulli hali, balaa wa balwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi pia, kuna kujifunza, kuna ilmu nyingi katika kufanya haji. Utakutana na watu mbalimbali, utaona mambo mbalimbali. Hivyo unavyofikiria wewe sivyo ilivyo, yaani ni tofauti kwa ile hali ilivyo, mpaka uone mwenyewe, unafahamu. Na ni suala ambalo linahitaji taaluma. Kabla hujakwenda, watakiwa kwanza ujifunze, na wakati umekwenda uko pale, watakiwa ufunzwe, kwa sababu kile unachokisoma si rahisi kukifanyia kazi pale. Nitoa habari, nitoa kisa siku moja hapa cha mwanachuoni mmoja akiitwa Mulla Ali Al-Qari. Ana kitabu chake, nimeghafilika kuja nacho. Ameandika kitabu katika masala ya haji, kitabu kizuri sana, na watu walikuwa watu wengi wakitumia kwa wakati huo wakinufaika nacho kitabu hiki. Lakini ameandika yeye kwa mujibu alivyosoma kwenye vitabu, alivyosomeshwa na mashehe zake. Kwa hiyo aijua haji vizuri sana kupitia vitabu. Kaandika kitabu kiasi ambacho mahujaji kule wakitumia, sasa hapa natakiwa nifanye kitu fulani. Iko na kitabu cha Mulla Ali Al-Qari. Siku Allah akamwafikisha akaenda haji na yeye. Maana zamani kwenda haji ni jambo kubwa sana, safari kweli kweli. Basi akaenda haji, akaanza kubabaika, ikawa auliza watu, sasa jamani, vipi hapa? Inasemekana kwamba kila hiyo semekana kwamba kuna mwana mmoja akamwambia, wewe usipate tabu, nunua kitabu cha bwana mmoja anaitwa Mulla Ali Al-Qari, kisome kitabu hicho utakwenda vizuri kabisa. Kumbe ndio yeye mwenyewe sasa Mulla Ali Al-Qari, kuonyesha kwamba yale unayosoma kwenye kitabu au kawa unayasomesha tatbiki yake si sahali, lazima uongoze pia. Na haya tunayaona kwa watu wengi ambao wanakuja na ni mashehe na wengine wanakwenda kule kwa kukutana nao, waona namna wanavyobabaika katika ibada ya haji. Anakuwa mtu shibhu ami, ikiwa ni mara yake ya kwanza, basi utamwona kwamba ni mtu kama vile hakusoma kabisa, ajifunza sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linataka muongozo wa hali ya juu, lakini si vibaya mtu akachukua maarifa tu ya ujumla kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Tayib, maelezo kuhusiana na masuala ya haji ni mengi, lakini tunafupisha kwa sababu ya durusi au hadithi zilizoko mbele yetu. Kwa kuwa tahadhari ni kwamba watu watakiwa wajitahidi kutokuiga katika ibada. Kwa wale ambao Allah atakuwa amewafikisha kwenda katika haji, usikubali kuiga mtu, kwa sababu ukitoka hapa pengine umesoma na makaratasi yako, umeingia semina, maana kuna semina za mahujaji, lakini matokeo yake ni kwamba watu kule watu wanaigana, anamuiga mwenzake yule kasha kitabu chake na dua zake kutoka nacho huko Pakistani, asoma kwa sauti, watu wengine waisikia.
Na wenzake wawili waitikia rabbana rabbana atina atina, leo kawaunganisha humo humo. Hii ni kawaida, unakuta genge la watu 200 waitikia dua ya mtu mmoja, unganisha tu, au wafanya vitendo kwa sababu kamaona fulani kafanya naye anafanya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo takiwa litahadhari, usije ukafanya kitu kwa kuiga watu tu. Hakikisha unaambatana na mtu ambaye ana maarifa katika jambo hili akuelekeze, au una kitabu chako uangalie kwamba sasa hapa natakiwa niseme hivi, hii rabbana atina natakiwa niseme hapa, kwa sababu rabbana atina fi dunya hasana haisemwi kwa sauti, yasemwa kwa siri. Tena ni baina ya ruknu lyamani, baina almaqam wa ruknu lyamani. Ni vizuri pale mtu akasema rabbana atina fi dunya hasana, tutaeleza katika yatakuja haya. Au mtu afika katika ruknu lyamani akaanza kuonyesha mkono, alafu anaubusu mkono wake, anaishiria mkono. Akishaona watu wafanya vile, na yeye afanya, na hali ya kuwa haijathibiti. Ilithibiti ikiwa waweza kugusa rukni lyamani wagusa, haiwezekani pita. Hakuna kuishiria kwa mkono. Mahali pa kuishiria kwa mkono ni katika Hajarul Aswad. Kama waweza kubusu Hajarul Aswad fabiha wa ni'ma, huwezi kuishiria kwa mkono. Bismillahi Allahu akbar, basi wapita enda zako. Lakini sasa watu waiga. Kwa hiyo watakiwa ujifunze, ujue yaani taratibu za pale na mwelekeo wa pale, watakiwa ujifunze, ujue, uwe na maarifa kidogo. Lakini masala ya kuigaiga si masala mazuri, na kujiepusha na mambo ya ria. Mfano nataja mara kwa mara, mtu anakwenda haji, pengine kwenye Kaaba au katika Safa na Marwa au katika makamu Ibrahim au yuko kule Arafa, kwenye Jabalu Rahma wanavyoita, au Masjid Namira na sehemu nyingine, anainua mikono alafu amwambia nipige picha, piga picha, kwa maana piga picha huko, ananyanyua mikono aonekana kwamba aomba dua. Kwa hiyo akija huko anaonyesha hapa alikuwa niko kwenye Kaaba hapa naomba dua. Sasa kama hakuna ria duniani, kama hii si ria, basi hakuna ria duniani. Tunafanya hivi ili watu waje kuone kwamba ilikuwa hapa, sasa uko ni ibada wewe, kwa unanyanyua mikono. Haya ni mambo yanatokea sana. Sasa tahadhari na vitu kama hivyo, ria, tahadhari na bid'a na uzushi mbalimbali, tahadhari na mukhalafat. Mji wa Maka si kama mji mwingine. Ukikusudia tu kufanya dhambi, balaa lake ni kubwa. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Allah anasema hivyo, anayekusudia kufanya ilhadi kwa dhulma ndani ya mji wa Maka tutamuongesha adhabu kali. Kukusudia. Kwa Maka si kama sehemu nyingine, haukati mti wake wala wanyama wake hawafukuzi. Kwa hiyo watakiwa wewe uwe mpole. Kuna watu hawana akhlaq, wana hivi, yani wako ovyo ovyo, wamekuja pale, wengine wafanya kuletwa tu, mfahamu. Sasa akhlaq ziko ndogo watu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, si watu wote. Kwa hiyo watakiwa mvumilivu, irshadati zinahitajika, usio mgomvi mara wa kupigana na watu. Kwa hiyo umenisukuma, baki kwenu, twende. Kama unataka kusukuma, kusukuma kupo, ukienda Maka kusukuma kupo, na hajulikani kwamba huyu ni alikuwa waziri mkuu au alikuwa makamu wa rais au alikuwa mbunge. Watu hawajui hilo. Watu wote sawa, umevaa mashuka, utakujuaje? Una viatu, una kofia, wewe na mashuka yako mawili, mara na nyingine nafunguka nataka kuanguka. Utajuaje kama wewe ulikuwa mbunge mheshimiwa au ulikuwa bwana mkubwa huko kwetu? Utajuaje hivi? Kwa hiyo watu wote sawasia tu, kaasnani lmiski, wote sawa. Kwa hiyo ni mambo ya kuchukua tahadhari, usifanye idhaa kwa watu. Al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar ni jambo muhimu. Kuna mambo mengi kujifunza, lakini kuna watu wakienda huko hujasimulia vitu vingine kabisa. Msikiti mkubwa si mchezo bwana. Yeye kuna msikiti mkubwa, tiles nzuri, taa za waka sana, kuna watu wengi, watu si mchezo huko. Ndicho nilichokiona. Basi umestafidi nini? Basi watu wengi kweli kweli.
Maturuki bwana, watu majitu makubwa, bali story ni hivyo, hakuna kingine cha kujifunza. Kwa hiyo haji inatakiwa ni mafunzo, ni chuo cha mafunzo kwa watu, kwa Waislamu. Kuna mambo mengi ya kujifunza, na utaona watu waliofikia kwenye kiwango cha ilmu na ujahili namna ulivyo. Watu ni wajinga, kuna watu hata hawajui kuswali. Alafu kitu cha kushangaza ni kwamba watu wengi waliokwenda haji, wengi wao maskini. Zile hali za umaskini utaziona tu kwamba huyu ni maskini. Matajiri hawataki kwenda haji, illa man rahimahumullah. Wao kazi yao kupeleka watu, tunakwenda haji, ndio watu 20 safari, wewe mbona wewe? Inshallah mwakani. Kwa hiyo kila siku inshallah mwakani, inshallah mwakani, mpaka mtu anakufa haja kwenda haji. Wahusieni jamaa zenu, marafiki zenu, ndugu zenu, wazazi wenu. Mtu akipata pesa aende haji, akikubali sawa, asipokubali wewe utafikisha, usinyamaze, kwa sababu hii ni rukn min arkani lislam. Na walillahi alhamdu, kuna watu wengi wamekwenda haji ikawa ni sababu ya hidaya kwao. Alikuwa mtu haswali, lakini amekwenda haji, amerudi sasa akawa anasimamisha swala, yuhafidhu ala salawat, anaonekana athari nzuri ya dini. Wako watu namna hiyo. Wengine kwa sababu walikwenda kuangalia watu, atakwenda akirudi awa zaidi, awa mbaya zaidi ya kabla hajakwenda. Wako watu namna hiyo, kenda akirudi awa mbaya zaidi kuliko vile alivyokwenda mara ya kwanza. Afadhali asingeenda, kama akaenda kapigwa laana. Yaani vile alivyokwenda, aliporudi kama vile kalaaniwa kule, kwa amerudi amekuwa mbaya zaidi, dhalim kama yeye hakuna. Sallallahu alaihi wasallam. Tumwombeni Allah pia katika fadhila zake awaruzuku haji, kufika katika sehemu zile tukufu ni katika mambo matukufu, jambo la kumwomba sana Allah. Babu fadlihi. Kabla ya hapo kuna kitabu kizuri kama mko nacho fabiha wa ni'ma, lakini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu kinachoitwa Manasikul Hajji wal Umra fil Kitabi was Sunna wa athari salafi wa saddi ma alhaqa an-nasu biha min al-bid'i. Kitabu hiki katika vitabu vizuri sana vilivyoandikwa kuhusiana na masala ya haji. Ukisoma vizuri kwa utaratibu utaona ndani yake kuna mambo mengi mazuri mazuri. Na kabla ya hapo pia ana kitabu kingine kabla ya hiki, kabla hajaandika hiki, kuna kitabu kingine amekiandika kinaitwa Hajjatun Nabii sallallahu alaihi wasallama kama rawaha anhu Jabiru radhiyallahu anhu. Amezungumza hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyoipokea Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Yeye ameisimulia hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kina kabisa, kafanya hivi, kafanya hivi, yani hadithi ndefu inasimulia habari yote ya hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amekiandikia hadithi ile, ameandikia kitabu na akaitulia maelezo. Sasa baada ya kitabu kile akaandika kitabu hiki Manasikul Hajji wal Umra fi lkitabi wassunna wa athari salafi wa saddi ma alhaqa an-nasu biha min albid'i. Humu kuna ziada ambazo kule hakuna. Kitabu hiki ni kizuri zaidi kuliko kile. Kwa hiyo mtu akiwa nacho vizuri, akipitia kisome vizuri kabisa katika masaili ya haji, kuna mengi ya kujifunza humu. Kadhalika yale yaliyoandikwa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz na wengineo katika wanachuoni wakubwa. Tayib, babu fadlihi wa bayani man furidha alayhi. Huu ni mlango wa fadhila zake. Mlango huu wazungumzia fadhila zake na kubainisha wale yule aliyefaradhishiwa juu yake. Nani imefaradhishwa juu yake haji, fadhila zake ni zipi, na ni nani ambaye kwake yeye ni faradhi kwenda haji. Ndio mlango huu, babu fadlihi. Huu ni mlango wa fadhila zake, wa bayani man furidha alayhi, na kubainisha au na ubainifu wa yule aliyefaradhishiwa juu yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma. Al-umratu ila al-umra, umra mpaka umra, yani umra moja mpaka umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi kwa yale yaliyopatikana katikati ya umra hizo mbili. Huu ni ufafanuzi, lakini kwa ufupi tunaweza kusema kafaratun lima bainahuma ni kafara ya yale yaliyokuwa katikati ya hayo wa hizo umra mbili, ni kafara. Kwa maana umra, mtu akifanya umra mathalan mwaka huu kisha akaenda tena mwaka mwingine, basi umra inafuta yale madhambi yaliyoko katikati hapa yaliyotokea baina umra hii na umra ile. Leo tumezungumza mambo ya haji, tutasikia umra tena. Umra ni nini? Tutamaeleza insha Allah. Walhajju almabrur, na hija mabrur, yani hija ambayo imesalimika na makosa, haina rafath wala fusuq wala jidal. Hija ambayo ndani yake hakuna uchafu wa maneno wala ufasiki wa vitendo wala hakuna mijadala isiyokubalika. Mtu amehiji kwa usafi kabisa, ametekeleza haji kama inavyotakiwa, mukhlisan lillah. Alhajju almabrur, hija ambayo haina makosa, iliyotakasika. Laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo. Mtu atakayehiji hija hiyo hatopata malipo mengine zaidi ya pepo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayhi. Alhajju almabrur, asema alhajju almabrur, asema al-Imam an-Nawawi, al-asahu wal-ashharu anna al-mabrura huwa alladhi la yukhalituhu ithmun. Amesema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwamba kauli iliyo sahihi na kauli iliyo mashuhuri zaidi ni kwamba neno mabrur, hiyo haji mabrur ni ile ambayo haikuchanganyikana na madhambi. Wa alamatuhu an tadhhara thamaratuhu ala sahibihi, na alama yake ni kudhihiri matunda yake kwa yule mwenye hiyo hija aliyefanya. Bi an takuna haluhu baada alhaji khairan minha qablahu, kwa kuwa ile hali yake baada ya hija ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa kabla yake. Umra ni ibada kama hija, isipokuwa katika umra hakuna kusimama Arafa, hakuna kwenda Mina, kulala Mina hakuna, almabitu bimina, wala hakuna alwuqufu biarafa, wala kisimamo cha Arafa hakuna katika umra, wala katika umra hakuna almabitu bilmuzdalifa, kulala Muzdalifa hakuna, wala hakuna ramyu ljamarat, kuna kwenda kupiga mawe katika jamarati pale Mina, wala hakuna masala ya kuchinja. Ibada ya umra ni mtu anahirimia katika miqat, kwa utaratibu tutakaoeleza insha Allah katika darasa hizi zinazofuatia. Atahirimia kama yeye ametokea upande wa mashariki ya Afrika, miqati yake itakuwa ni miqati ya watu Yaman, ambayo itakuwa ni Yalamlam. Lakini kama alianzia Madina, akatokea Madina na ihramu yake ikawa amepitia Madina, yani ameanzia Madina, basi miqati yake itakuwa Dhulhulaifa. Kwa hiyo atahirimia katika miqati akiwa amevaa nguo zake na shuka mawili kwa mwanamume, na hataruhusiwa kufunika kichwa na wala kuvaa suruali wala kuvaa shati wala fulana wala kanzu, hataruhusiwa, na wala hataruhusiwa kuvaa viatu vya kutumbukiza ambavyo vitafunika vifundo vya miguu yake, hataruhusiwa. Wala hatajitia manukato baada ya kuhirimia. Haruhusiwi kuoa, haruhusiwi kuozesha, haruhusiwi kuchumbia.
Shahirimia haruhusiwi kukata kucha wala kunyoa nywele. Almuhimu ni kwamba atahirimia, atakwenda Makka, atafanya tawafu katika Kaaba mara 7. Akimaliza atakwenda kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa mara 7. Akimaliza atanyoa nywele zake. Ibada ya umra imeisha. Hii haina wakati maalum. Kuweza ukenda leo, ukenda Ramadhani, ukenda Rajab, ukenda Shawwal, miezi mingine yote unaweza kufanya umra. Kwenye ibada inafanana na matendo ya haji, isipokuwa inatofautiana katika baadhi ya vitu, bali ibada ya umra imo ndani ya haji. Mtu akifanya qiran anafanya haji na umra. Mtu akifanya tamattu anafanya umra kwanza, kisha anafanya faman tamattaa bilhaji, wasema faman tamattaa bilumrati ila alhaji famastaysara min alhadi. Atamattu, hiyo ni tamattu. Ala kulli hali, umra ni kama haji. Kwa ufupi, umra ni ibada kama haji, bali umra ni ibada ambayo inafanyika ndani ya haji, lakini unaweza kuifanya katika usiokuwa wakati wa haji na haina neno na ikasihi, na bali katika ibada zilizo bora. Kwa hiyo umra mpaka umra ni kafara ya madhambi yaliyopita baina ya sehemu hizo mbili. Lakini sasa kuna maelezo wanayotoa wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa kuhusiana na kafara ya umra. Anasema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, madhhabu ahli sunnati anna al-kabaira innama tukaffiruha at-tauba. Madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa ni kwamba yale madhambi makubwa yanafutwa na tauba au rahmatullahi, au yanafutwa na rehma ya Allah tabaraka wa taala, wa fadluhu, na fadhila zake. Madhambi makubwa hayo, kwa maana kwamba umra haina uwezo wa kufuta madhambi makubwa, itafuta yale madhambi madogo madogo. Kwa ukiambiwa umra inafuta ya madhambi yaliyokuwa kabla yake, baina yake, baina umra moja hadi umra nyingine, hii inaishiria au inakusudiwa katika hili madhambi madogo, kama vile ilivyokuwa ibada nyingine kama sala na saumu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin, hakika mambo mema yanayaondosha mambo maovu. Kwa maana atbi'i alhasanata as-sayyi'ata tamhuha, fuatishia jema ovu, jema litafuta ovu. Unapofanya ovu basi lifuatishie kwa kufanya jema, ule wema wako uliofanya utafuta ule uovu, lakini sio kabair. Kabairu dhunubi, madhambi makubwa yanafutwa kwa tauba, tub ila Allah au rahmatullahi tabaraka wa taala. Allah kwa akhira akaamua kukusitiri na kukusamehe, kwa sababu itakuwa iko tahta almashia. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo dhambi kubwa hazitafutwa na umra. Kwa hiyo hadithi inahimiza watu wakithirishe kufanya umra, nenda Maka ukafanya umra, bali wanasema inafuta ufakiri. Hadithi ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi na wengineo katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tabi'u baina al-hajji wal-umra, fuatishieni baina ya haji na umra, fanyeni mambo haya, fa inna al-mutaba'ata bainahuma tunfi dhunuba, kwa sababu kufuatishia baina yao kunayafuta madhambi, walfaqra, na kunafuta ufakiri, kama yunfi lkiru khubtha alhadidi, kama vile kiri inavyofuta uchafu wa vyuma. Ile sehemu ya kufulia vyuma, namna inavyofuta kutu iliyopo kwenye chuma. Hadithi ma haluhu, ipi hali yake? Nauliza hali ya hadithi. Ala kulli hali, umra baadhi ya wanachuoni wanasema ni mustahabu. Tuache hadithi hiyo. Hii ndio hadithi inayozungumzia fadhila zilizopo katika haji, kwamba haji ikiwa ni njema, imefanywa bila ya madhambi, basi malipo yake ni kupata pepo.
Allahu akbar. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت يا رسول الله على النساء جهاد؟ قال: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. رواه أحمد وابن ماجه، واللفظ له وإسناده صحيح وأصله في الصحيح. Anasema imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema Aisha, qultu ya Rasulullah, nilimuuliza, nilisema yeye mtume wa Allah, ala nisai jihadun, je, kwa wanawake kuna jihadi? Yani kwa takdiri ya istifham, hal ala nisai jihadun, je, kwa wanawake kuna jihadi? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, wanawake pia wana jihadi. Alaihinna jihadun la qitala fihi, iko juu yao jihadi ambayo haina mapigano ndani yake. Alhaju walumratu, hija na umra. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Hadithi hii amepokea Ahmad na Ibn Majah, wallafdhu lahu, na lafdhi ni lake, wa isnaduhu sahihun, isnadi yake ni sahihi, wa asluhu fi sahih, yani fi sahih al-Bukhari. Iko hadithi kama hii nambari 1520 kuonyesha kwamba haji pia vile vile ni wajibu kwa wanawake. Haya, tutatoa maelezo marefu kuhusiana na hadithi hiyo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابي. Imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, amesema Jabir, ata nabiyya, ametanguliza mafuuli na akaakhirishwa fa'il. Ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'rabiyun, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam bedui mmoja. Faqala ya Rasulullah, akasema yule bedui, ewe Mtume wa Allah, akhbirni anil umra, awajibatun hi, akhbirni anil umra, hebu nielezee kuhusiana na umra. Awajibatun hi, ni wajibu? Je, ni wajibu hiyo umra? Faqala la, akasema hapana. Wa an ta'tamira khairun lak, lakini kufanya umra ni bora kwako. Rawahu Ahmadu والترمذي والراجح وقفه. Amepokea Ahmad na Tirmidhi, na kauli iliyo na nguvu ni kwamba hii ni mauqufu. Wa akhrajahu Ibn Adi min wajhin akhar dha'if, na ameitaja hadithi hii Ibn Adi kupitia njia nyingine ambayo ni dhaifu. Semaje Sheikh Al-Albani? Dhaifu. وعن جابر رضي الله عنه مرفوعا: الحج والعمرة فريضتان، حج وعمرة بفرض mbili. Lakini mbona muallif hajataja nikaipokea nani hadithi hii, wala kutaja imesemwa nini, isipokuwa anasema katika Talkhisul Habir, kitabu chake Al-Hafidh Ibn Hajar, sema hadithi hii ameipokea Ibn Adi na Al-Baihaqi, na katika sanadi yake yuko Ibn Lahia, sio Luhaya, kujifanya fundi tafuta majina ya watu ukasema unavyotaka wewe. Luhaya ni Ibn Lahia an Ata an Jabir. Ibn Lahia ni dhaifu, maarufu, jina lake aitwa Abdullah. Asili alikuwa kidogo hana matatizo sana, isipokuwa yani alikuwa na matatizo kidogo, lakini akaongezeka mengine baada ya ihtiraqi kutubi, akafanya ikhtilaf. Nasallallahu alafia wassalama. Kuna hadithi ni dhaifu, kuna hadithi nyingine dhaifu inayofuatia. وعن أنس رضي الله عنه قال, imepokewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema, qila ya Rasul Allah masabilu, Aliulizwa Mtume wa Allah ni nini maana ya sabili pale ilipokuja katika aya man istataa ilayhi sabila, hii sabili ni nini? Qala zadu warahila, akasema ni maandalizi ya safari na mnyama. Azadu warahila ni chakula ambacho mtu anakitumia pocket money yake tuseme, warahila na kipando. Kwa hiyo una pocket money na tiketi yako ya kupanda ndege, kwa zadu warahila. Lakini hadithi rawahu Daraqutni wa sahahahu al-Hakim warrajihu irsaluhu, kauli iliyo na nguvu ni kuwa hadithi ni mursal. Wa akhrajahu at-Tirmidhi min hadithi ibn Umar aidan wa fi isnadihi dha'fun. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amezijaribu kuzinakish njia zote za hadithi hii kwa urefu, akataja kauli za wanawachuoni wa hadithi, mwisho akafikia kusema kwamba njia zote za hadithi hii ni mbovu na nyingine ni mbovu zaidi kuliko nyingine, na njia iliyo nzuri ni njia iliyopitia kwa Hasan al-Basri, nayo ni mursal. Hakuna katika mausulati hata moja aliweza kuifanya kuwa ni shahid kwa sababu ya udhaifu wake. Kwa hiyo hadithi haikuthibiti azadu warahila, kwa hiyo itaiacha kabisa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي ركبا بالروحاء. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anha radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na msafara katika sehemu ya Rauha. Sehemu ya Rauha wanasema ni njia ya pwani baina ya Makka na Madina, ambayo kutokea Madina mpaka kufika Rauha kuna kilomita kama 73. Sema sasa hivi inapatikana makafeteria na istirahat, wanasamiha al-ama biru raha, ay biru raha. Watu wa kawaida wanaita biru raha sasa hivi ar-Rauha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na msafara sehemu ya Rauha, faqala man alqaum, akasema ni watu gani? Ni kina nani watu hawa? Yani nyinyi ni kina nani? Qalu almuslimin. Kwa hiyo sasa muslimin, kusema muslimun. Nimekosea? Ha? Qala almuslimin. Kwani muslimun? Ha? Yote muslimun. Kwako muslimin. Majrur au mansub? La, lakini sababu gani kwa nini majrur au mansub? Kwani wewe wapi? Kitabu gani? Sasa kitabu la muslimin, muslimun, na hamna kitu. Eh? Hauna Sahih Bukhari ni kita sababu Bulugh Marami zote mshika Sahih Bukhari au haipo ya hadithi au unasinzia?
Na baadhi ya
Muslimin
baadhi ya baadhi ya
eh hamna. Wale alqaum wakasema
hapo imekuja
bani alqaum
maneno qaum faqalu man ant,
hamna almuslimin kama na waqul man ant
lakini hapa nyingine naona muslimuna faqat.
warafu. Tayib, huko kuna mtu ana muslimin, kwako muslimin sio muslimun, ndio wako wengi. Ha, twende kilahu inakuwaje? Tukisema almuslimin na tukisema almuslimun, nani anajua?
المسلمون يكون خبر مبتدأ.
Kwa muslimun khabari mubtada mahdhuf, muslimin kwa hivyo kusema wafuke hao itumu kwanza nahwu yako.
Ingine itakuwa hali.
Hali hivi kwanza lafzi la hali inakuwa ni nakira wa sahibuhu la yakunu illa ma'rifa. Sasa hii lafzi ni alif na lam kweli ilikuwa ni hali Almuslimin. Wewe unajua nahu sana wako wapi? Hamna. Nasemaje jamani? Hamjafika huko. Abul watatulia kitendawili. Almuslimin.
Niliona Allahu a'lam, lakini inawezekana ikawa ni katika mlango wa atafsiri, sema msimu wa tafsiri na dhamiri moja.
الاختصاص جيد، جزاك الله خير. ومعنى نحن معاشر المسلمين. ها كل zote nafasi ukasema hii imekosea, futa. Faqalu man anta, na wao wakasema, wakauliza ni nani wewe? Faqala rasulullah, akasema mimi ni mtume wa Allah. Hakutaka kulazimisha mtume, nani nyinyi? Sisi fulani. Na naye akauliza wewe nani? Akasema, hakutaka kusema labda akajibu labda jeuri jeuri, hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Na yeye alipouliza akasema ana rasulullah, sema rasulullah. Farafa'at ilayhi imra'atun sabiyya, akamnyanyua kwake mwanamke mmoja mtoto. Kiswahili kija nyoka Mwanamke mmoja akamnyanyua mtoto, ndio sawa sawa. Lakini kifanya neno kwa neno itakuwa farafa'at ilayhi, akanyanyua kwake yeye imra'atun, mwanamke, sabiyan, mtoto. Nani kamnyanyua mwenzie? Mtoto wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke yule akamnyanyua mtoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamuonyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqalat, na ikawa anasema alihadha hajjun, je, na huyu naye ana hija? Alihadha hajjun, je, na huyu naye ana hija? Kwa hiyo haji ilikuwa ni mubtada, na lihadha alihadha ni khabaru muqaddam, ayahsulu lihadha thawabi hajjin. Hakusema aala hadha, hakuuliza kwa ala, je, huyu ni wajibu juu yake hija? Alichouliza alihadha, je, huyu atapata thawabu za hija? Kwa sababu hija sio wajibu kwa atfali. Je, na huyu naye atapata thawabu za hija? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala na'am walaki ajrun, sema ndiyo, na wewe utapata ujira. Kwa maana hata mtoto mdogo akienda haji, wewe uliyekwenda naye utapata thawabu na yeye atapata ujira wake. Allah atambariki katika umri wake, atafanya kadha katika mambo ya khairat, atapata kheri. Kwa alihadha hajjun, hakuuliza aala hadha hajjun. Kuna tofauti, hizo tofauti. Pia kuna takdirati hizo ambazo walizitaja wanawachuoni. Kwa hiyo haji ya mtoto mdogo wa kiume au wa kike ambaye ni mumayizi au si mumayizi, yani ashaanza kupambanua mambo au hajaanza kupambanua, msimamizi wake akimsimamia akatekeleza manasiki zile za haji, hija yake inakuwa ni sahiha, inakuwa sahihi, na thawabu atapata huyu mtoto, kwa maana kwamba atapata ajri. Kadhalika yule aliyesababisha hilo atapata ujira wa kusababisha, kwa kuwa yeye ndiye alimsimamia, ndiye alimuongoza, sasa hivi atapata ujira huo. Lakini itakaifahamike kwamba mtoto atakayehiji kabla ya kufikia balighi, hija yake haitwi hajjatul islami, haitoshelezi. Kwa maana kwamba mimi hiji wakati nilipokuwa mdogo babangu alinipeleka hija, basi yatosha. La, kwa maana baada ya kufikia balighi atakuwa na wajibu sasa kutekeleza hija ya Kiislamu. Umefahamu? Falyuadhin almuadhin, alafu tutaendelea tena insha Allah. Kuna tambihati zinatakiwa zitolewe kuhusiana na watu na kuwalea watoto. Tunaendelea na hadithi hii, tumeona kwamba haji ya mtoto mdogo pia inasihi kwa suali aliyouliza huyu mwanamke na jawabu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kuna vitu vinatakiwa avichunge yule alqaim ala hadha as-sabi au ala as-sabi.
Yule anayemsimamia mtoto atakiwa kuna mambo ayachunge. Ikiwa mtoto yuko chini ya umri wa kupambanuzi, bado hajajitambua, basi ihram ataifanya yeye mzazi au yeye msimamizi kwa niaba yake, na kwa hilo atakuwa yule mtoto ni muhrim, atahirimia kwa kule kuhirimia yeye atakapokuwa amemhirimia au amehirimia kwa niaba yake. Na kama ikiwa mtoto ni mumayiz, anafahamu, ukimwambia aseme anaweza kusema, anafahamu anachokisema, basi yani kwa maana ajitambua, kwa maana ajitambua, atamwamrisha kwamba afanye, kwa maana atamwambia fanya ihram, sema hivi. Na ikiwa mtoto huyo ni wa kiume, atalazimika kujiepusha na mambo ambayo yamekatazwa wanaume. Kama mtoto wa kiume atafuata taratibu anazofuata wanaume, na kama ni mwanamke atafanya yale atafuata taratibu za wanawake. Huu ndio ufupi ulivyo, kwa maana yale yaliyokatazwa wanawake kuyafanya wakati wa kuhirimia, na yeye hata yafanya kama ni mtoto wa kike. Na pia wakiwa mtoto huyo awe wa kike au wa kiume, akiwa tayari ashafikia umri wa tamyiz, kupambanua mambo, miaka 7, 8, 10, mtoto huyu anatakiwa ajitaharishe na hadath, kwa maana awe tahara, ajisafishe na najis kwa ajili ya tawafu. Kwa wale wanaona kwamba ni wajib au katika sharti za tawafu ni tahara, alikuwa na udhu. Nasema hivi kwa sababu utaona kwamba wapo katika wanawachuoni wanaona tofauti na hivyo. Kwa wale wanaona kwamba ni wajib, itabidi mtoto au ni sharti, basi mtoto huyo itabidi awe tahara. Ikiwa ni mumayiz, kwa maana atachukua udhu, kama na najisi ataitoa, atakwenda msafi. Kama ghairu mumayiz, basi atasafishwa mtoto huyo kwanza kabla ya kuingia katika ibada hiyo ya tawafu. Kwa hiyo walii na msimamizi anaweza akawa ni mwanamume au mwanamke. Yale anayoyaweza kuyafanya mtoto atayafanya mwenyewe, kama vile alwuqufu biarafa, kusimama Arafa, masala ya kulala Mina, Muzdalifa, kadhalika sa'i kama anaweza atafanya tawafu. Ama yale ambayo yatamshinda atafanyiwa na yule msimamizi wake. Mfano katika rami ya Jamarat, hasa kipindi cha nyuma cha miaka ya nyuma, takriban miaka 10 hata 8, 9 huko nyuma iliyopita, 11 na zaidi ya hapo, yani Jamarati ilikuwa hali ni ngumu sana. Kwa watoto wadogo ilikuwa ni hatari, bali kwa watu wazima pia ni hatari. Watu waanguka wafa, makumi ya watu. Kwa hiyo ikiwa hataweza hilo, atafanyiwa na yule msimamizi wake, kwa hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma aliposema, kunna hajajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumefanya hija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakunna narmi ani sighar, tukawa tunapiga mawe kuwapigia watoto, tunapiga kwa niaba yao. Kwa hiyo ile msimamizi atamfanyia mtoto yale mambo ambayo hatayaweza. Kwa hiyo ikiwa mtoto mdogo amebebwa katika tawafu au katika sa'i, kama ni mumayiz atanuia yeye mwenyewe kufanya ibada ile, na kama ghairu mumayiz basi atafanyiwa na yule aliyembeba. Kwa hiyo hadithi hii pia inaonyesha kukubaliwa ibada ya watoto wadogo na watapata thawabu katika hilo, bali ndani yake kuna kuwazoesha watoto katika kheri na taa. Watoto wanatakiwa wazoeshwe kuswali, ndio maana amri imekuja ikifika miaka 7 mtoto amrishwe kuswali, akifika miaka 10 asiwe bakora kama atazembea. Kadhalika mtoto afundishwe tahara, si kila wakati kuna najisi, ajue namna gani ya kujitaharisha. Mtoto vile vile atakiwa ajifundishe, afundishwe saum, azoeshwe mambo hayo mapema, hata kama sio wajibu juu yake, lakini atakiwa azoeshwe kama walivyokuwa masahaba wakiwazoesha watoto wao.
Mtoto anafunga, wanakuwa naye msikitini, akilia anapewa mdoli achezea cheza, akisahau ishafika saa 8 saa 9, kikumbuka naye huku naye huku, muda unakwenda mpaka magharibi imefika. Wanawazoesha hivyo watoto wao. Kadhalika katika mambo kama ya haji na mengine. Kwa hiyo ndani yake kuna tadribu na mingineyo, hadithi na mambo mengineyo, mfano masala ya sauti almar'a, kwamba sauti ya mwanamke si aura, isipokuwa ikiwa ndani yake kuna kuilegeza sauti hiyo itakuwa imekatazwa, kwa sababu imekuja fala takhda'na bilqawl, msilegeze sauti, wayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allahu almusta'an. Wetu tuangalie hadithi tatu kwa haraka haraka. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان الفضل بن عباس رضي الله عنهما رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, au tusome kwanza. Kana al-Fadl ibn Abbas radhiyallahu anhuma radifa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, فجاءت امرأة من خثعم فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه، وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر، فقالت يا رسول الله إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة أفأحج عنه؟ قال نعم، وذلك في حجة الوداع. متفق عليه واللفظ للبخاري. متفق عليه واللفظ للبخاري. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ibn Abbas, anaelezea kuhusiana kadhia iliyomtokea kaka yake Al-Fadl wa Abdullah, kilahuma ibna Abbas, wote wawili ni watoto wa Abbas, eh? Lakini kitajwa Ibn Abbas haraka tunafahamu kuwa ni Abdullah. Kana Al-Fadl ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alikuwa Al-Fadl ibn Abbas radhiyallahu anhuma radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, amepanda nyuma katika kipando nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiwa katika kipando mathalan kwenye punda au ngamia au farasi au ng'ombe au baskeli au pikipiki, huyu yuko mbele na mwingine kapakia yuko nyuma. Huyu wa nyuma ni radifu, radifu wa huyu, kwa maana kwamba amepanda nyuma yake, khalfa arrakib, arrakibu khalfa arrakib. Kwa hiyo anasema Al-Fadl alikuwa yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepanda juu ya kipando, yuko juu ya mnyama wake, aliye nyuma yake ambaye amepakiza huko nyuma ni mdogo yake, ibn ammi yake, anaitwa Al-Fadl Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Fajaat imra'atun min Khas'am, akaja mwanamke mmoja, akaja mwanamke kutoka kabila la Khas'am, watu wa Taif wao. Haya, anasema faja'ala al-Fadl yanzuru ilayha, akawa Al-Fadl anamtazama yule mwanamke, watandhuru ilayhi, na mwanamke anamtazama Al-Fadl, kwa maana wanatazamana, sio? Waja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yasrifu wajha al-Fadl ila ash-shiqqi al-akhari, na akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameugeuza uso wa Al-Fadl upande mwingine. Maana kilikuwa mtazama yule mwanamke, Mtume akamgeuza upande mwingine huko, kama tazama huko. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, inna faridata Allahi ala ibadihi fil haji, hakika faradhi ya Allah kwa waja wake, faradhi ya Allah kwa waja wake kuhusu hija, adrakat abi shaykhan kabira, Imemdiriki baba yangu hali ya kuwa ni mzee, imemdiriki baba yangu hali ya kuwa ni mzee mtu mzima. La yathbutu ala rahila, hawezi kuthibiti kukaa juu ya kipando kutokana na uzee wake, huwezi kumpakiza. Akatulia pale, akaweza kufika huko anapokwenda kwa utu uzima uliokuwa nao. Haji imefaradhishwa, lakini baba yangu ni mzee mtu mzima, hawezi kukaa kwenye kipando. Na hii liko tunaweza kawa hawezi hata kwenye ndege, hawezi kukaa kwenye gari, hawezi kukaa kutokana na utu uzima, bali mwingine hawezi kwa sababu ya maradhi alionayo, hawezi kusafiri. Sasa hali kama hiyo anaelezea huyu mwanamke kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema afa ahujju anhu, je nimuhijie? Ndio swali la msingi sasa hapo. Mzee mtu mzima hawezi, je nimuhijie? Afa ahujju anhu, je nimuhijie? Qala na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Wadhalika fi hajjati lwadaa, na hilo ni katika hijjatul wadai, ilikuwa ni hija ya kuaga. Kwa nini azungumza maneno haya Ibn Abbas? Akatia maneno pale mwisho taaliki yake, wadhalika fi hajjati lwadai. Sio ukasema hiyo mansukhu, sio, ilikuwa ni mwisho mwisho huko katika hajjatul wadaa. Kwa hiyo aika tambihi kabisa, hilo lilitokea hajjatul wadaa. Kwa hiyo yuarikh, anaiwekea tarehe kwamba hii ilitokea hajjatul wadaa, kwa ilikuwa ni Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, ndio maana yake tambihi. Kwa hiyo jambo hili lilitokea katika wakati huu, sio kadhani kwamba labda mwanzo mwanzo wa Uislamu huko baadaye likafutwa. Unafahamu? Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Hadithi yatufundisha tahrimu an-nadhari ila al-mar'ati allati laysat bidhati mahram, uharamu wa kumtazama mwanamke ambaye si mahram. Unasema mbona Al-Fadhl kamtazama? La, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzuia, sio? Ibadu linsani an mawaqi' alfitna wa saddihi anha, kujiweka mbali mtu na sehemu za fitna na kumzuia. Ujubu inabati almuzmin ghairahu liyahujja anhu, wajibu wa kuweka niaba kwa mtu mwenye maradhi ya muda mrefu, kuweka niaba ya mtu wa kumhijia. Ujubu inabati almuzmini, ujubu inabati almuzmini ghairahu liyahujja anhu, wajibu wa kuweka niaba kwa mtu mwenye maradhi, kumweka niaba mtu mwingine ili amhijie. Wa in kana muthira, hata kama akiwa ni mkwasi, hata kama ana uwezo, yeye ana pesa lakini sasa hana nguvu za kwenda huko haji kwa sababu ni mgonjwa au kwa sababu mtu mzima sana. Jawazu niyabati almar'ati ani rajuli, kufaa kukaa niaba mwanamke niaba ya mwanamume, kwa maana mwanamume anaweza kuhijiwa na mwanamke na mwanamke akahijiwa na mwanamume. Hakuna sharti kwamba utamuhijia, lakini sasa huyu mwanamke itakuwa itabidi tafute mwanamke mwenzake, au huyu ni mwanamume, mwanamke hutafaa, itabidi tafute mwanamume kwenda kumhijia. La, hakuna sharti hilo. Wa bilaksi fi adai nusuk. قال شيخ الإسلام ابن تيمية كما يجوز للرجل الحج عن المرأة باتفاق أهل العلم، وكذا العكس عند الأئمة الأربعة، وخالف فيه بعض الفقهاء. Inafaa kwa mwanamume kufanya haji kwa niaba ya mwanamke kwa itifaki ya wanawachuoni, na vile vile kinyume chake mbele za wanawachuoni wanne. Jambo la kwanza lina itifaki, mwanamume kumfanyia haji mwanamke, hili kwa itifaki halina makindano ndani yake. Na jambo la pili hili ni kwa maelezo ya wanawachuoni wa madhehebu, wanawachuoni wanne wa madhehebu wale wanasema yafaa pia mwanamke kumfanyia haji mwanamume. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad wote wanasema yafaa hilo, lakini wengine wamekhalifu baadhi ya wafukaha wanasema hapana, mwanamke hawezi kumfanyia mwanamume. Watapingwa kwa nini? Kwa hadithi hii Kwa sababu mwanamke anamwambia afa ahujju anhu, je, nimfanyie hija? Mtume akamwambiaje? La au naam? Qala naam. Kwa ni hujjatun alaihim, hujja dhidi yao. Kwa mtu kama ikiwa hawezi kutekeleza haji kwa mwili wake mwenyewe, hawezi, ni ruhusa, ameruhusiwa kumweka mtu niaba amfanyie haji ikiwa ana uwezo wa mali. Sasa kama ikiwa hawezi, hana uwezo wa mali, basi hana wajibu wa kumwekea niaba kwamba wewe bwana, wewe si waishi huko Maka, mimi sina uwezo bwana, nifanyie hija bwana huko huko. Unataka kumweka mtu niaba akufanyie hija kwa sababu eti wewe huna uwezo wa mali. Hakuna wajibu huo maadamu wewe uko hai, uwezo haupo, basi muombe Allah katika fadhila zake. Ikitokea umekwenda, basi fabiha wa neema, hukwenda watoto wako, jamaa zako, na umekufanyia ikiwa uwezo upo baada ya kufa kwako. Tabii tuishie hapo, tulikuwa tusome hadithi tatu, tuishie hapo kwa sababu baada ya isha kuna darasa. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna mambo mengi yanahusiana na haji, si kidogo, kwa sababu ukitazama nusu ya juzuu ya 4 ni haji tu. Katika kitabu Tawdhihu al-Ahkam mjalladi wa 4, nusu nzima ni haji au inakaribia nusu, na nusu iliyobakia biashara, inakaribia nusu, zaidi ya safha 200. Allahu musta'an, 210. Naam.
Nilikuwa naulizia kuhusiana na upande wa kuweka niaba ya ibada kama ile ya hija. Wazazi hawakuwa na wazazi wake, lakini wale wazazi hawakunuia kwamba wataenda kuhiji na pia uwezo walikuwa hawana. Sasa Allah akambariki huyu kijana akawa amepata mali, wazazi washatangulia kwamba itafariki. Kijana anaweza akahiji kwa niaba yake.
Naam, mtu mwingine wazazi wake hawakufikiri, maana kuna watu wengine si kama wekania kwamba hafikirii masala ya kwenda hija, hayapo kabisa katika mawazo yake, hafikirii kabisa kwamba mimi bwana nikipata mali, yeye hafikirii hivyo, yeye yupo tu. Sasa ikitokea mathalan hali kama hiyo, mtu hakuwahi kufikiria hata siku moja masala ya haji, kwa kuwa hali akiangalia maisha yenyewe haya ya kuungaunga, alafu fikirie jambo la kwenda hija sasa hivi milioni 8, milioni 9 ya nini? Milioni 9 kwani msiende kununua kiwanja? Ukipata utafanya
Kwa sasa hivi naweza
Tuhfatul Ashraf. Nini? Tuhfatul Ashraf na haji ipi rukun?
na kwanza tu mpaka
Ipi rukun? Ala kulli hali mtu amepata yani katika uhai wake, labda watoto, yeye mwenyewe hakuwahi kufikiria haji au wazazi hawakufikiria haji wakafariki, watoto wao wakajapata uwezo wa kufanya haji, basi yafaa kwa mzazi, kwa mtoto kumfanyia haji mzazi wake. Hadithi iko mbeleni kama hadithi mbili kutoka hiyo au moja inazungumzia suala hilo, tukiweza kuifikia kwa sababu ya wakati. Fahamu? Kwa yafaa mtu kumfanyia haji mzazi wake, jamaa yake, rafiki yake, iwe ni haji ameweka nadhiri au hakuweka nadhiri. Naam, kwa sababu hiyo ni kama kutekeleza, mfano mtu ana uwezo au alikuwa hakujijua kwamba yuko katika watu wenye uwezo wa kwenda haji, aliona kwamba kuna haji ni watu maalum wa mashehe tu, hajui pengine, utamfanyia haji kama ni mzazi wako, jamaa yako, uwezo tu kufanyika hivyo huko. Sawa.
Kuna baadhi ya vitu katika dini, hasa katika swala la haji, kuna itikadi ambazo wanazo baadhi ya watu kwamba mtu akienda haji akirudi haishi muda mrefu.
Sawa.
Na
Sema kuna itikadi kwa watu kwamba mtu akienda haji akirudi, alafu akisharudi basi hataishi muda mrefu, yaani kwa maana kwamba akienda hija sasa kunajitangazia kifo. Labda ndio maana watu wengine wanaogopa kwenda, sio? Itikadi iko wapi?
hapo mzee wangu ni hayo,
Kwa hiyo asogeza sogeza tu,
yaani hataki kusikia kuambia kwenda haji,
kwa sababu akienda kile atakufa. Hizo ndio khurafati ambazo takiwa zipigwe vita,
ambazo zikiunganishwa na baadhi ya vitu kama mfano 9 min Shawwal, tutasema tukifunga vile
utakiwa kuacha. Ukiacha tu hapo.
ukiacha hapa au mtafute mrithi. Kwa hiyo ukifunga lazima sasa, sijui labda ina
Wengine wanasema Arafa au Arafa, kwa sababu Arafa au Ashura, Arafa. Ukifunga Arafa ukiacha utakufa. Kwa nini wasema hivyo? Kwa tawili wao, kwa sababu inafuta madhambi ya mwaka huu na madhambi ya mwaka ujao. Sasa kama ukuifunga wewe, ina maana kwamba ikikupita mwaka huu, ina maana mwaka ujao hutafika wewe. Hiyo umetoa kwa afadhali usifunge kabisa. Hizo ni khurafati ambazo zimeenea katika mujtama ambayo hazina ma anzala Allahu biha min sultan.
swali nyingine, kuna baadhi ya watu kwamba mtu anaweza kaishi na jamaa yake, rafiki yake, anajua ana shida, maisha yake tabu, lakini siku tu anaambia bwana, wewe nenda haji.
Tampe zaka.
Amleta sijui watu wao kwamba kuna
Sawa, ni kheri, mtu ana kweli jamaa yake ana shida, lakini pia kusaidiwa kwenda haji ni jambo kubwa sana. Lakini pia kuna mambo mengine, kuna mambo ya zaka, angempa zaka pia. Kama leo umeweza kutoa milioni 7, 8, 9 ili mtu aende Maka na siku zote ana njaa, kwa hiyo usingempa akasaidia pia katika maisha yake mambo mengine, shughuli yake akafanya, akaendelea na shughuli zake. Lakini siwezi kusema kwamba ni dhambi, ni jambo la kheri linalofanya. Kuna Maka sio jambo dogo bwana. Kuna watu kweli waje kwenda Maka. Mmoja Ibn Hazm hajafika Maka. Naam.
mtu kwenye upande wa mke kama anamwombea mume hivyo,
Ana mke?
mke anaamua aende kwa niaba ya mume wake, labda ni mgonjwa, huyu mwanamke anaenda na nani?
Hiyo itakuja mbele hapo. Kwa je, mwanamke ataruhusiwa kusafiri peke yake kwa ajili ya haji? Itakuja hapo. Naam.
Swali lingine niweza nikapata, lakini sijui kama nipita lakini labda ndio
Ndio hiyo. Kwa tajiri ambaye hakuwa na nia ya kuhiji, akifa anaweza kuhijiwa? Aljawabu la, atahijiwa katika mali yake, kwa sababu dainullahi ahaqu bilwafa, deni la haki, deni ya Allah na ina haki zaidi kulipwa. Sio lazima ulijibiwe kila swali litakayoulizwa. Je, mfanyakazi wa benki za riba anaweza kuenda hija kwa chumo lake? Jawabu la, hawezi kwenda haji kwa chumo la haramu. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Mwanamke anaruhusiwa kwenda hija peke yake? Jawabu la. Katika masharti na uwezo, katika mambo yanayozingatiwa kwamba ni katika uwezo kwa wanawake ni kuwa na mahram, ni kuwa na maharimu yake. Allahu a'lam. Huyo anauliza, je, unapoenda hija na mke wako, je, mnaruhusiwa kulala pamoja? Utapata nafasi hiyo nafikiri? Maadamu katika ihramu hairuhusiwi kukutana na mkeo, lakini pia mazingira, jaribu kwenda siku moja, nenda alafu utaona swali mingine itakuwa hayana nafasi. Leo swali mingine inaweza kaja Sababu hujaona mazingira. Yumbiuka man shahida alwaqi'ata annani aghsha alwagha wa a'affu inda almaghnama. Tutosheke na haya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.